Sana.
Tuweze kuketi. Mungu awabariki kwa sana. Ni siku ingine njema Mungu ametutengenezea ili tupatikane katika hekalu yake. Just greet your neighbor, mwambie God loves you. Salimia jirani yako, mwambie Mungu anampenda zaidi. Ukimwambia hivyo atajua ya kwamba okay, even this my trouble the Lord is going to take. Mwambie kwa tabasamu, tabasamu na yeye. Ah, wandugu mshamaliza. Kwaje serious? Wandugu, Bwana asifiwe. Hallelujah. Mnajua nyinyi ndio vichwa. Mkiwa nasi katika hii hekalu, we feel more than protected. Hallelujah. And God bless you all for coming. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo ametutengenezea. Baba Askofu, Mungu ambariki mahali yako na Mungu amtie nguvu na mtendee mema. Mchungaji, wacha Mungu akubariki sana na akuzidishie ili uweze kutuchunga. Ingawaje sisi ni wale kondoo, lakini tuchunge tu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa yeyote ambaye Mungu amemleta. Ilikuwa ni siku ya baridi, lakini Mungu amekutendea ukamanage ukafika. Inamaanisha ya kwamba upendo wako umepenya baridi, upendo wako kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kiongozi wa ibada. Hebu tukampigie makofi. Mungu akutie nguvu na akuzidishie ya kwamba katika nyumba ya Bwana mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Sijui uliipata aje, but it's okay. Venye umeipata, Mungu akusaidie upige hatua. Mungu abariki sana ibada ya wanarika. It was such an amazing service ikiongozwa na Edward. Mungu akuzidishie na kile ambacho unahitaji kwa nyumba ya Mungu akutendee. If you maintain that pace bila kurudi nyuma. Unajua shida yetu, tunaanzanga vizuri. Kuna wimbo inaimba ya kwamba ulianza na roho, ulianza na roho, ukamalizia na mwili, kwa nini? That is always our problem in this church. Siongei kwa kanisa ingine juu sijawahi enda huko. But hii yetu tunaanzanga na nguvu. Lakini I don't know what always happen. Sijawahi elewa. Lakini kama kuna kitu unahitaji machoni pa Mungu, inafaa uongee na hiyo kitu. Wewe ambaye ulishawahi simama hapa, hebu nena na hiyo kitu. Edward, Mungu akubariki. In fact, tangia January mpaka hapa mahali tumefika, umeongoza ibada hii countless times. Na kila every Sunday unaposimama kuna kitu kipya kinaonekana. Na hiyo kitu ionekane mpaka kwa KCSE, kwa ile karatasi. Sawa sawa. We expect the best from you. Kwa sababu unayemtumikia ni Mungu na ni Mungu ndiye anatenda. Si ni ukweli? Sema tu amen. Miami ya gwethne. Mpe tu baraka zake. He deserves it. Bwana Yesu asifiwe. He deserves it. Hajawahi fail. Anaambiwa na anakuja mapema na hajawahi nungunika. Hata ya emergency. Kuna siku aliitwa tukiwa pale tunafundishana ibada ya wanarika, of which most of wanarika don't attend. God bless you. Na pastor akamwambia, Edu, amka hapo haraka unakuja kuongoza ibada. Yule nilimpanga simuoni. Wakati ukipangwa uonekani hawa.
Alafu una expect hiyo wiki yote upate baraka za Mungu. Saa zingine kuongea inaweza tushinda. Bwana Yesu asifiwe. Then you expect God to give you his blessings. Tena unaomba Mungu nibariki. Lazima, lakini you failed him. Ah, Yesu paki. Sijui kama hiyo kitu inakuingililia. Edward, Mungu akubariki. Akutie nguvu. Nataka nikuone hivyo hata after kumaliza KCSE. Na this time round ulipiga hatua hadi ushirika ya sisi wa mama ulikuwa unakuja. Hey, Edward. Nyasaye utimnigi midwaro. Kile ambacho unahitaji Mungu. Haleluya. Mungu abariki aliyeleta neno. Pia wewe naomba uzidi hivyo. Hii kitu ambayo inakutushika isikushike. Tunaanzanga na, lakini tunatua na mwili. Inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba uende hivyo hivyo mpaka mahali Mungu anataka ufike. You have that call in you. Na tayari Mungu ameiweka kwako. Nibarikiwa sana wakati alipokuwa anafundisha. Okay, wanarika, what was the topic? Topic ya asubuhi ile ilifundishwa na mtumishi Gave. Inua mkono. Or I'll pick randomly. Inua mkono. Oh, hamkukuwa asubuhi. Faith, what was the topic? Simama uniambie, ninayo masikio nitasikia. Ulianza nasi wakati ilikuwa inafunguliwa. Mia topic. Ah? Be audible. Eh? Najua uko na dimples lakini leta. Leta kwa sauti. Ha? Restoration of God bless you. Na lazima ningekuita ndio useme. Ya Joa. Bwana Yesu asifiwe. Akasoma Biblia gani? Wayne. Nataka tu niambie hata kama ni moja tu. Colossians 3:16. Pigie makofi. Aha. Nani? Bwana Yesu asifiwe. Oh, niweke hivi. Kabisa. Hey. Hallelujah. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja. Tushakuja. Ibada ya wanarika ilikuwa ya ajabu. Na akasema ya kwamba kile ambacho kinafanya tunapuuza mafundisho ni kwa sababu roho zetu ziko. Do you know, Oliver, mtu anaweza kuja kwa nyumba ya Mungu lakini roho yake haiko kwa nyumba ya Mungu. Mwili tu ndio imeletwa, lakini moyo, hii ibada itaisha saa ngapi? I want to go and party. Eh? Kuna mboga ingine niliacha pale nimeweka maziwa. Minyoo imeanza kunisumbua. Nataka nirudi saa ngapi niende nikamate na ile ugali baridi. Haleluya. Mawazo haiko, moyo haiko, lakini mwili imejaa hadi imevaa ikafunga tai. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye mtu kuita akitoka kwa ile mlango, muulize nini imefundishwa. Wacha tu hata kuuliza nini imefundishwa, muulize ni nani alifundisha, atakwambia askofu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua we are not always serious with God. Lakini we are very much serious with these things. Vitu zake tunataka sana. Lakini sasa kuwa serious na yeye, otamoa imetushinda. Haleluya. Na nikasikia mchungaji akisema ya kwamba leo ni leo. Bartimayo alikataa. Ananyamazishwa na anasema ya kwamba nyinyi mniache.
Kuna kitu ambayo ninahitaji. Haleluya. Hii ndio wakati unaweza nyamazisha kila kitu ambayo inanena na mawazo yako na roho yako na akili yako, na uambie Mungu ya kwamba nikitoka katika hii madhabahu, katika hii hekalu, kunayo ushindi lazima nikaione. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fika sasa, mwenye kiwanja na mwenye injili tayari ameshuka ushukani, ameishika na tayari ameshuka. Haleluya. Kwa kile ambacho ulikuja nayo, hata kama ni nzito kiasi gani, ukijitengeneza vizuri lazima uone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachonibariki ni kwamba Mungu anatunenea katika hii madhabahu ya So Much. Mwanarika akisimama, kunayo jambo ananena ambayo inanifanya nipige hatua. And therefore hata nyinyi wanarika, hata mnaposimama mnatufanya tunapiga hatua. Be very watchful. Mjihadhari sana, ili hilo neno ambalo unafundisha isije ikawa ni kama mitego mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Geography tunasema ya kwamba the higher you go, na in spiritual realm the higher you go, thank you, the hotter it becomes. Hallelujah. Kunayo jambo niliona na nikasema ya kwamba the devil is always a liar. Na nikailinganisha na mafundisho ambayo Gavi amefundisha. Eti unaweza toka, Mungu anaweza kukutendea usome, upate degree, upate kazi, ufly, uende hata kama ni USA, and then ukifika pale akurudishe back kwa sababu kuna jukumu ulipewa na ukakataa kutimiza. Hallelujah. Niliona mtu Millicent ako USA right now as we speak. Mungu alimfungulia njia akaenda. Na alipoenda mambo zikawa sawa. Kaona sasa mahali nimefika, mtu ambaye alikuwa kwa home yake. Bwana Yesu asifiwe. Not home, alikuwa kwa rentals. Na akasema mahali imefika, wacha sasa niende nikalete mke wangu. Kaenda akaleta mke wake, wakawa na yeye USA. I don't know what happened. Mke akamwacha, katoroka. Kampeleka kotini, kapelekwa kwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali mke wake alikuwa anamsumbua, mguu ilikuwa ishaanza kumuuma. Na alipoenda kwenye jela, hiyo mguu ikaongezeka. Koti akapelekwa, karudi. Aliporudi kulipa rent ikamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ako wapi? He went for greener. Na pasture ikawa nini? Bwana Yesu asifiwe. As we speak right now, ako ndani ya gari ndiye analala. Gari yake naye Mungu alimwachia kabaki naye, alifukuzwa, kafungiwa nyumba, mguu imewekwa vyuma, haizi hata tembea. Imagine katika nchi ya ugenini, mahali ulienda kutafuta greener pasture, unaomba. Ako ndani ya gari na anaombaomba wa Kenya wampe msaada, aone venye mguu inaweza tibiwa, at least arudi katika maisha yake. Let me tell you, hey, our enemies do not always sleep. However long you will go, however far you will go, hawawezi wakalala. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini kuna kitu. Sunday nilisikia tulifundishwa ya kwamba there is future waiting. Bwana Yesu asifiwe. Na this is the time yenye unaweza tengeneza kila kitu ikuwe sawa. Hallelujah. Niligundua katika hekalu ya Bwana wakati neno linashuka, kuna wale, nani ashawahi kula ugali moto? Ugali moto yenye imetoka kwa gas iko juu ya meza na uko na njaa. What do you always do? Kuna two ways ya kuifanya imezwe. Si ni ukweli? Ya kwanza, unaweza ichuna na upulize. Ipoe, iingie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, unaweza ingiza ikiwa hivyo, sisemi ukuwe na njaa, niangalie, wacha hiyo tamaa.
Unaweza ingiza hivyo kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Na ikishaingia uibadilishe kwa ulimi huku, ulimi huko, huku upate mate, ikaipoeshe ndio uimeze. Haleluya. Na ukimeza ikiwa moto inacho bekuno sewangi. Shawaichomwa na ugali hapa. Haleluya. Na you know what? Hiyo ndio kenye huwa tunafanya kwa Injili Florence. Na ipoesha. Ni Injili, ni neno ambayo inastahili, inafaa ingie, inisaidie. Ichome kile ambacho shetani ameweka katika maisha yangu, lakini ninaipoesha. Fungu la 10. Unaipoesha. Now you go at that your comfort zone. Hallelujah. Ati ni maombi. Hata kwangu sinaomba tu. Huwa ni lazima mtu akuje hapa ndio wajue mtu anaomba. Unaipoesha. Lakini inafaa ingie ikiwa hot. Ichome kile ambacho kinafanya shetani anakuzuia kupiga hatua. Hallelujah. Neno la Mungu hainanga shortcut. It is direct. Na ikiingia inafaa ingie na ikatende jambo. Kwa hivyo Mungu akubariki sana Gave. Tulisikia ya kwamba there is a restoration of the heart ambayo inastahili ikatendeke. Na Biblia inasema ya kwamba moyo wangu ndio mahali uhai wangu unaanzia, kwa hivyo ninastahili kuilinda. Glory be to Jesus. Sitanena na yule ambaye analala, we utalala tu. Nilisema utakuwa kama nani? Nani anakumbuka? Eutiko. Alitoka kwa floor gani? Third floor. Akaanguka chini, si ndio? Wacha tukaingie kwa Biblia. Fungua kitabu cha First Kings 2:5-6. Wafalme wa Kwanza 2:5-6.
Wafalme wa Kwanza 2:5, andiko inasema, na zaidi ya hayo umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya, yaani alivyowatenda majemedari wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani. Akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mvi zake kushukia aheri kwa amani.
Usimfanye afe kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. My theme: everything we do in the house of the Lord creates a portal. Everything we do in the house of the Lord creates a portal. Chochote ambacho tunafanya katika nyumba ya Mungu inafungua kile kinaitwa a portal is like mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama gate, ni kama mwanya, ni kama way through ambayo kitu kinaweza ingia ama kitu kitoke. Bwana Yesu asifiwe. Everything we do in the house of the Lord creates a portal. I hope tumeandika. Juu nataka tuendelee tukiwa sote pamoja. Hallelujah. A portal ni kama mlango, na mlango inaweza ingiza kitu kibaya ama kitu kizuri. Gate inaweza ingiza kitu kibaya ama kitu kizuri. Yesu asifiwe. And katika maisha yetu kuna baadhi za portals ambazo ziliweza kutengenezwa wakati tulikuwa tuna grow, Ili ufike mpaka mahali ukawa mzima, kuna baadhi za altars, let me say so, pengine ulipelekwa, haleluya, ama pengine wazazi wako walikuwa wanaenda. Kuna wale before waokoke walikuwa wanaweza inama kwa wachawi, kwa waganga, kwa sababu vita si ya kwamba tumeanza kupiga vita hata tukiwa kwa ndoa, na si ya kwamba tumeanza kupiga vita tukiwa hivi wakubwa. Kuna hata pengine vita ulipiga unknowingly, kama ujui ukiwa bado mdogo, pengine mzazi alitembea na wewe sana kwa waombezi wakitafuta uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, a portal ni kama kitu ambayo inafunguka, na ikishafunguliwa inaweza ingiza kibaya ama kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Now, tumesoma katika Wafalme 2:2-5 about mtu ambaye alikuwa anaitwa Joab. Unaposoma Biblia, Joab alikuwa a soldier in the army of David. Hallelujah. Na alikuwa mkuu wa wanajeshi. Nataka tuende tu hivyo ukinipata. I'm very alert on you. Bwana Yesu asifiwe. Joab alikuwa mkuu wa wanajeshi katika kambi ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo inanishangaza. Dominic, tukiangalia story ya Joab, Joab alikuwa ametumainiwa sana na Daudi. He was the best in that army. Hallelujah. Alikuwa kama komanda. Na alifanya kazi na Daudi kwa muda mrefu sana. Of which kile angestahili kupata Millicent haingefaa iwe kifo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Daudi, David is handing over the authority to his son ambaye anaitwa Solomon. Na nikasikia Beatrice akisema ya kwamba kile ambacho Solomon aliitisha kwake Mungu, hakuitisha mali. Hakuitisha ya kwamba Mungu ashinde maadui zake. Hakuitisha ya kwamba awe famous. Hapana. Aliitisha hekima. Akaambia Mungu ya kwamba mimi bado ni mdogo na umenipea region mingi sana kulinda. Siwezi nikaongoza hao watu wako wote pasipo wewe kunipea hekima. Glory be to Jesus. And surely the Lord did it. Akampea hekima. Na Mungu akamwambia hata zile ambazo haujaitisha nitakupea. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaachana na uongozi. Wakati wake imefika sasa ya kwenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Akaita kijana wake Solomon, akamweka chini, akamwambia unaelewa kile ambacho Joab alifanya wakati wa amani. Haleluya. Wacha nikwambie, haijalishi ya kwamba umekaa muda gani katika wokovu. It doesn't matter how long you've taken in salvation. Kuna wale wamekaa kwa wokovu for so many years, lakini ulipowafuatilia mwisho wao ikawa ya kutisha, ya kushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kitu imefanya watumishi wengi, wahubiri wengi wametua vibaya katika wokovu. Haleluya. Daudi anaambia Solomon ya kwamba unaelewa, unajua. Na what pains me most, anamwambia ya kwamba kwa Kijaluo inaitoa kikiwe uthogi kwe, usimwache afe kwa amani. Haleluya. Sisi sote tukiwa hapa kuna amani tunahitaji in the future. There is that peace that we need. Bwana Yesu asifiwe. Kuna furaha tunahitaji. Wakati wa uzeeni kuna amani tunahitaji. Ndio maana tunang'ang'ana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Ambie Solomon ya kwamba usimwache Joab akufe kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi za vitu Joab alitenda wakiwa na David. David was the king. David alikuwa kama his spiritual dad. Hallelujah. Kama hapa we have our spiritual dad and our spiritual mom. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu tunaweza fanya. Now, Joab si ya kwamba hakuwa anajua what he was supposed to do. There were instructions that he was being given. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikataa kuziweka katika kazi. Hallelujah. Let us look at 2 Samuel 18:5. Fungua tu kwa haraka.
Samueli wa pili 18:5. Biblia inasema, mfalme akawaamuru Yoabu na Abishai na Itai akasema, mtendeeni yule kijana Absalomu kwa upole kwa ajili yangu. Nao watu wote wakasikia mfalme alipowaagiza maakida wote katika habari za Absalomu.
God bless you. Naomba uanzie 18 hapo kamili. Soma tu ili kuna kitu nataka tupate.
18 kamili nasema, kisha Daudi akawahesabu watu waliokuwa pamoja naye, akawaweka maakida wa elfu elfu na maakida wa mia mia juu yao. Daudi akawapeleka hao watu vitani, theluthi moja chini ya mkono wa Yoabu na theluthi ya pili chini ya mkono wa Abishai mwana wa Zeruya nduguye Yoabu, na theluthi ya tatu chini ya mkono wa Itai.
Bwana Yesu asifiwe. Vita imechacha. Haleluya. Kwa nini tunafundishana tukiingia katika hekalu ya Bwana? Ili usije ukapotea kwenye njia. Kwa sababu you still have a long way to go. Haleluya. Haujapatikana katika hekalu ya Bwana kimakosa. Kunayo jambo unahitaji machoni pa Mungu. Na venye tumesema ya kwamba the higher you go the hotter it becomes. Vita inaweza chacha mbele usipotilia mafundisho kwa kazi na ujikute ya kwamba umetemwa ukafa pasipokuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Now look at Joab. Joab alikuwa ni kiongozi. Vita imechacha katika kambi ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Absalom ameasi. Daudi ako kwenye vita. Mtoto wake, kijana wake first born ameinuka. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho anataka ni uongozi wa baba yake. Na hataki kuangalia what is going to happen. Kile anataka ni kwamba auwe baba yake akae kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi Daudi, a man after God's heart, atoroke, aache ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Anatorokea nani? Oringo wuode. Anamtorokea kijana wake, ameinuka. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anakimbia pasipo kujua anaenda wapi. Na katika hiyo hali akajua ya kwamba I have the soldiers. Glory be to Jesus. Niko na soldiers ambao watasimama nami kwenye vita. Wacha nikwambie, kuna wakati vita inaweza chacha hata katika hekalu ya Bwana. Where do you go? On whose side unakimbia ukienda? Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaangalia Joab, akaangalia Abishai, akaangalia Itai, akajua ya kwamba ninao soldiers. Hawa hawataniacha. They won't let me down. Glory be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na akawapanga na akawapea instruction. Akawaambia ya kwamba go after that man, mkamfuate. Kuna mahali hapo inasema ya kwamba when David wanted to go with these people, ashapanga wenye vita na pia yeye anataka kuenda nao. Millicent, soma 3.
3 inasema, lakini watu kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa kitu, lakini wewe u thamani kuliko watu 1000.
Bwana Yesu asifiwe. Soldiers are talking to David. Wanamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Vita imechacha, Daudi anashindwa, nifanye nini? Kijana wangu ameinuka. He wants to kill me. Anataka achukue mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Tayari washujaa wamepangwa. Joab pia wako ndani. Joab yuko ndani, na kwanza yeye ndiye walitangulia kumpanga kwa sababu he was a commander. Joab hakuwa ni mtu hivi hivi. Alikuwa ni yule ambaye angetumainiwa katika vita. Kila wakati Biblia inasema angeenda vitani, angerudi na ushindi. Someone who was trusted. Bwana Yesu asifiwe. Just as you and me, we are trusted in the Bond Servants of Christ Church. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambia Daudi ya kwamba wewe huwezi enda nasi. Baba tulia. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tulia. Wacha sisi tuende. Sisi hata wakituua si kitu. Lakini wewe ukiuawa, wewe ni wa thamani sana. Hallelujah. And that is what watumishi wa Mungu huwa wanahitaji. Kuna wakati vita inachacha. Kuna wakati maadui huinuka. Hallelujah. Mtumishi anahitaji tu just one word ya kwamba Bishop, everything is going to be okay. And we will not go against your word. Bwana Yesu asifiwe. They are human beings. Wanakuanga wanadamu. Kile ambacho ninatenda katika madhabahu ya Bwana, kuna baadhi za vitu inafungua. Haleluya. Joab akawa kiongozi, amewekwa mbele. Daudi akapeana masharti. And it was very simple. Ya kwamba mnapoenda vitani, I know you people, you are trained soldiers. Lakini please, msimuue huyo kijana. Bwana Yesu asifiwe. One thing you must do ukiwa katika nyumba ya Bwana, so that you may end well, always follow instruction. One point. Unajua, instructions are always there to guide us. Mungu angejua ya kwamba unaweza jiongoza peke yako, ungeokoka ukuje kwa hekalu, hakungepatikana na mchungaji, hakungepatikana na askofu, hata na viongozi katika hekalu ya Bwana. But why are they there? Mungu alijua. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alipokuwa in this world, alichagua the disciples ambao wangeongoza wengine wakati ambapo hayuko. Bwana Yesu asifiwe. You must follow instruction. Joab amepewa the best, best instruction ya kwamba mkifika pale msimuue huyo kijana. Do we always follow instruction? Tukiwa hapa katika hii madhabahu yetu, Florence, kuna instructions huwa tunapewa. And that is why we always fail, because we don't follow. Mungu anaongea, nasema ya kwamba this is the way to go. Anasimamisha mtoto mdogo, anasema ya kwamba this is the way to go. Tafadhali, kuna kuomba, kwa sababu zile vitu tunahitaji machoni pa Mungu. Wacha nikuambie, najua kuna kitu pengine hujawahi jua, poko eloreni haijajifunulia kwako, ya kwamba whatever you want ama the goodness of you. Biblia inasema ya kwamba tutakapotii tutakula mema ya nchi. Hallelujah. Do you get me? Bwana Yesu asifiwe. Tutakula mema ya nchi. And that is an assurance. Mema ya nchi ziko.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali ziko ni mbali. Hata haiwezi tosha safari ya siku moja. Haleluya. Huwezi kuja kuomba siku moja na unatoka ukiambia Mungu ya kwamba sasa nipe, sasa tenda. Bwana Yesu asifiwe. That is why we always have leaders ambao wanaweza tuelekeza. Tuambie ya kwamba mondo michope gweth ili ufikie baraka zako. This is the way. You must tithe. You must give to the Lord. You must pray. You must stay away from sin. Lazima uache pretense. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo ninakula mema ama ninaona faida zote zinanibakia. Mimi ndio hiyo uzuri yote inanikujia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Joab anaambiwa ya kwamba tafadhali mkienda usimuue huyo kijana. And what did he do? Akamuua. You must follow instruction. Kuna wakati, kuna vita zingine, just by just following instruction, you are a sure bet to be a winner. By just following instruction, it is a sure bet that you must win that battle. Lakini maadui ndio wanakuja, wanakaa kwa mawazo, wanakaa kwa moyo, and then we see everything normal. Whether I pray, whether I don't pray, everything is going to be okay. Hallelujah. Tunakaa katika hekalu ya Bwana na kuna kitu tunavaa. There is that self mechanism. Self-defensive mechanism ninavaa. Oliver, nimekaa nayo kwa kiti. Nimeivaa. Machoni pa watu mtaniona as a serious Christian. A very serious one. Lakini nimevaa hiyo kitu. Ndio inanizuia, siwezi. Nasikia, nitasikia. Tena nitapiga magoti, lakini sitatenda. Sifanyi. High percentage yetu fall under that group. Bwana Yesu asifiwe. Kuna portals zilifunguka katika maisha yetu mabaya. Na hizo ndizo vitu zilitufanya tukaingia kwa wokovu. Zingine sisi wenyewe tulifungua. Haleluya. Wengi wetu tulikuwa testers of the world. Unatestiwa, unatestiwa. Wanaume wakapanda panda mbegu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni portals zilifunguka. Altars ambazo maadui walifungua. Haleluya. Na hizo ndizo zinakufanya ukiingia katika hekalu ya Bwana, gidwa ni maliri. Zinataka tu ukae ni kama you are there and you are not there. Leo uko, kesho hauko. Haleluya. Kunao wale nilisikia mchungaji akisema kwamba they go to an extent of going absent. They don't care. Hawajali. Na wengine are servants of the Lord. Haleluya. Hebu jiulize, wakati umekosekana katika hekalu ya Bwana, do things go on normal? Ama kuna venye watu wanasumbukana kama hawakuoni? Na kama vitu vinaendelea kawaida, jirudie. Jirudie. Bwana Yesu asifiwe. Mili kama hakuna gap yenye watu watafeel ya kwamba Nancy hayuko katika church, jirudie. Bwana Yesu asifiwe. Zile altars zingine tulifungua, zingine wazazi wetu walifungua. Si ya kwamba tulikuwa na wazazi wangwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama wako saa hii, si ya kwamba ni wazuri. Haleluya. Kuna vitu walifungua katika maisha yetu. Wangekuwa wazuri Florence, hatungekuwa mahali tuko saa hii. Haungekuwa hapa. Kuna vitu wangefanya katika maisha yako. Wangekutengenezea foundation. Haleluya. Na kutengeneza iliwashinda.
Wewe pia umekuja ukakaa katika hekalu ya Bwana, mahali unaambiwa ukweli, unaelekezwa, lakini unashindwa kutengeneza foundation. Si unaona watoto wako will just follow your footsteps. Bwana Yesu asifiwe. Joab anaambiwa ya kwamba usifanye, lakini yeye akadhania kwamba hii ni vita, kama mbaya mbaya ametutesa huyu kijana, wacha tukamuue. Milisoma 19. 19 Second Samuel, hapo tu mahali tumesoma. Kuna kitu nataka tukapate hapo.
19 inasema, basi Ahimaasi mwana wa Sadoki akasema.
Second Samuel 19.
Oh, sorry. Inasema, kisha Yoabu akaambiwa, angalia, mfalme anamlilia Absalomu na kumwombolezea. Na kushinda kwao vitani siku ile kukageuzwa kuwa maombolezo kwa watu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Absalom alimtesa Daudi plus the troop, wale wote ambao walikuwa katika hiyo kambi. Na wakati Absalom aliposhindwa kwenye vita, because of just lack of following instruction, Biblia inasema wenye vita walirudi kambini ni kama wale ambao wameshindwa, wakiwa wamefedhea, wakiwa na aibu. Bwana Yesu asifiwe. Walirudi wakiwa wameinamisha kichwa chini, ni kama wale ambao wameshindwa vitani, lakini walirudi na ushindi. Mtu ambaye alifanya mfalme angeweza kukaa kwa boma yake, mtu ambaye alienda akachukua wake wa mfalme akawaweka peupe, akafanya nao uzinzi. Haleluya! Ikafika mahali sasa ameshindwa, lakini wenye vita wanatembea ni kama wameinamisha kichwa chini kwa sababu ya kutofollow instruction. Bwana Yesu asifiwe. Muma wacho ni chieng' ono jolweny nodonjo kukulo wigi piny ka joma olo e lweny. Waliingia ni kama watu ambao wameshindwa kwenye vita, lakini walitoka na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi za vitu hata kama ushindi wako iko, Mungu anakuinua na kupeleka juu, tutainamisha kichwa chini kwa sababu tunajua ya kwamba hautaenda mbali. Follow instruction. Do the right thing. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukaa katika hekalu ya Bwana ya kwamba let us not waste our time. Tunahitaji Mungu, si Mungu anatuhitaji. Maisha yetu yaliharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema tu Mungu ametutendea akatuingiza katika hekalu yake. It is just a grace. Otherwise ungekuwa kwa list ya wale ambao wamekufa katika boma yenu. Ungeshapatikana kwa hiyo list. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapoangalia list yake na anaona Millicent bado anasifu, omanyo kaka dotieki, anatafuta njia ya kukumaliza. Yesu asifiwe. Tusikae ya kwamba hakuna vita, nilikataa. Bwana Yesu asifiwe. Do the right thing in the house of the Lord, ili usikufe kifo ya uchungu wakati wako wa uzeeni. Wakati wa uzeeni mtu anafaa kae aone venye watoto wake wanamletea vitu, kwa sababu he worked hard for them. Akipiga simu mtoto anamwambia ya kwamba dad nakufanyia, mam ninaleta, mam nashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kifo ya uchungu ya uzeeni ni ile ya kwamba uko kwako kwa boma yako, na ukitazama kule nyumba ndogo, kijana wako anapigana na mke wake, wanazunguka, unashindwa nitaweka wapi kichwa. Kijana anaingia kwa boma kama amelewa, hakuna, walijifanya wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. And you are at old age, mahali ambapo unastahili ukae uone matunda ya wokovu. Follow instruction. Kiburi hakuna mahali itatupeleka. Unaweza kuwa na kiburi but not in the house of the Lord.
Fanya kiburi yako kwa nyumba yako full. Fanya kiburi yako kwa boma yenyu full. Lakini ukikuja katika hekalu ya Bwana, rudi chini. Naonanga Wakatholiki wananyenyekea wakiingia katika hekalu because they know they are entering in another zone. Wanatoa hadi kofia, wanatoa sigara. Yes, hata kama ni ya pretense. Bwana Yesu asifiwe. Lakini to some points kuna venye wako na hekima kidogo ya hekalu ya Bwana. Lakini jokowara, wale ambao wameokoka, ni yule anaweza ongea na mchungaji venye anataka. Anaweza ingiza mkono wake kwa mfuko aone mali yake 1 2 3, ajibu askofu venye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule anaweza kaa kwa nyumba yake na watoto wake waongee juu ya kanisa venye wanataka. Unawalisha sumu, itakuja kukudhuru. Haleluya. Inafundishwa kutumikia Mungu na wewe umeweka kamati kwa nyumba yako. Nyumba yako ndio base. Mahali watu wana discuss vitu za church. Unavuruta rebels, unawaingiza. Mnaongea. Siku hizi unasikia, unawasikia. Kusikia nani? Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yako ndio camp. Hadi washirika wanajua tukishatoka kanisa tunaenda kupiga base kwa nyumba ya Millicent. Tuongee venye tunataka, tuwachambue. Chambua kabisa. Tafika wakati mali zako zitachambuliwa. Watoto wako watachambuliwa. Hautapata pahali pa kuweka kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Everything we do in the house of the Lord is a portal. Creates a portal. Do the best for your own sake. Kama hutaki kutumikia Mungu, wacha kuvuruta wengine uwaingize. Fanya peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki kuja kwa hii maombi, achilia wenye wanakuja. Don't discourage them. Wacha kuambia sisi tuliomba na tukuona. Wewe ndiye haukuona, sisi tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukataza watu kukuja ushirika. Biashara yako imekushika, achana na wenye wanakuja. Haleluya. Glory be to Jesus. Waache, waache, waache. Kama huwezi kuja maombi, waache tu. Achana nao. Unajiongezea laana juu ya laana. Dungu ne Yesu. Waache tu. Unapoona watu wanatoka ushirika, wasalimie. Hata ukipenda waambie habari zenyu. Wasalimie tu, waache. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anajua ni nini ilimleta katika hekalu. Kuna jambo Yohana ananena akiwa kwenye ziwa la Patmo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na hata hivyo bado katika hiyo hekalu kuna wale hawajachafua nguo zao. Haleluya. Kuna wale hawajachafua nguo zao. Kuna wale hawajasahau na mahali Mungu aliwatoa. Bado wanabeba Naivas, waache tu wabebe. Wanakuja wanachezea nayo Mungu. Kuja. Haleluya. Ikikushinda, kaa chini. Usiweke nyumba yako iwe kambi, mahali ambapo watumishi wa Mungu are being discussed. Unajiharibia future. Ukiona ya kwamba huwezi, please just be silent. Don't involve others. Pengine madhabahu yenu ishainuka. Na through kunyamaza, Mungu atakurehemu rudi kwa mawazo. Hautaona ya kwamba unanyang'anywa. Hautanenea fungu la 10 useme kila wakati tithe, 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 tithe. Hallelujah. Everything we do in the house of the Lord is a portal. Creates a portal ambayo itakuja kunidhuru. Joab alikuwa anafanya hizi vitu. Imagine. Kuna bidii nataka lakini sitaki niende hasara. Kuna bidii ninahitaji lakini sitaki niende hasara. Kama kuna mtu ambaye Daudi alikuwa anampenda ni Joab. Ukiangalia kwa hiyo group, kwa hao wenye alikuwa amewachagua. Wacha nikwambie, unaweza kaa katika hekalu ya Bwana ukae kama tumaini ya kwamba nikitaka kwenda safari That's askofu. Ukitaka kwenda safari, ushatoa pesa. Kazi imeonekana, uko kipaumbele unafanya. Na unaweza ifanya even for so many years. But lack of following instruction inaweza haribu kila kitu. Na let me tell you, record inaweza anza mzuri mwanzo, the best record. Lakini kibaya kikiingia itaharibu hadi ile kizuri ambayo ulikuwa ushaweka. Bwana Yesu asifiwe. It is better to start with the bad record, then uitengeneze with the good record. Good record ikitangulia mbele itaharibu the bad record. Itavuta. Hata kama nilikuwa kichwa ngumu katika hekalu ya Bwana, sikuwa naweza elekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa naweza fundishwa. Mafundisho yote nilikuwa naambiwa napiga teke. Ukikuja na ubadilike, itavuta ya nyuma. Lakini ya mbele ikiwa mzuri na ya mwisho iwe mbaya, ile mbaya itaharibu hii mwanzo. Na watu watasema, unaona huyo Mama Judy, huyo mama mnamuona saa hii yuko kwenye bar. Huyo alikuwa mtumishi wa Mungu hodari. Alikuwa anahubiri injili sana. Lakini kwa sababu ya hii na hii na hii ametoa kwa bar. Haleluya. Sisi ni wale bar was our daily home. Na if I mess, hata kama ni kidogo, pale ndio mahali ninarudi. Because zile vitu ambazo niliacha pita sikuzizika. Zile usherati nilifanya sikuzika. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio silaha adui anaweza tumia akinipata nimemess katika hekalu yake. Hii ndio maana watumishi wa Mungu wengi walirudi na wengine wakakufa kwa AIDS. Bwana Yesu asifiwe. Follow instruction. Hata kama ni mwanarika, you may say that we are still young. Nasikia wanasema we are still a children. A children. Bwana Yesu asifiwe. Ati you are young. Wacha nikwambie, the devil does not know the age. Akikuja kukuharibu anakuharibu bila kuangalia mwaka. Ati uko mdogo. Bwana Yesu asifiwe. The only thing that you are supposed to do is to follow instruction so that you may end well. End is waiting for us. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwisho ambaye inangoja kila moja. Hata wakati unakataa kukuja maombi, hapa ndio kuna wanarika ambao wana influence wengine wasikuje maombi. Umeanza na pesa mbaya sana. Jirekebike mapema kwa sababu already you've known the truth. Kama hutaki kuja maombi, acha wale wanakuja wakuje. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wokovu yenye unaweza ingia unatarajia baraka za Mungu na ukose kuomba. Shetani akikufungia pahali pa maombi, ujue amekuzuia kabisa. Akikufungia huwezi pata hata dakika moja kuingia I know you always pray in your houses. I don't, that is a must. You always pray in your houses. And remember, your house is also another altar. Kuja utengeneze na hapa, ukienda hata kama sasa unaomba kwa nyumba yako, unayo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wanarika, this is the time yenye mnaweza tengeneza future yenyu. Huu ndio wakati. Unaweza kuwa na kiburi, unaweza kuwa kichwa ngumu. The fact remains that wach Nyasaye en adier. Neno la Mungu ni ukweli. Na bado hiyo ukweli tutaambiana. Bwana Yesu asifiwe. It is your future, not ours, not even for your mom. Unaweza amua. Nimesikia pastor akiambia Edu ya kwamba unaweza amua kuenda tofauti. Kuna kwenda tofauti mtu anaweza amua. Hadi mahali watu walikuwa wamekuzoea ya kwamba wewe hata kama uko kwa mlango huwezi kuja ushirika. You can start it.
Useme ya kwamba nitaenda tofauti kwa sababu najua kile ninahitaji. Wacha kwenda na venye watu wamekuzoea. Haleluya. Na wacha nikwambie pia, ukishaanza mwendo na walikuwa washajua wewe ni wa kukaa, watakuletea fitina. Kuna maneno utaletewa. Not them, the enemy ambaye hakutaki mazuri ndiye anaingia ndani yao ili wakuvunje moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unaweza fanya uende tofauti so that you may die peacefully. A peaceful death. Because kifo ni lazima. Mtu akishazaliwa lazima afe. Hallelujah. Kuna kitu tunaweza fanya katika hekalu ya Bwana. Joab was the best, lakini lack of following instruction. Wamerudi na ushindi. Ingefaa watu washerekee katika hiyo boma. Daudi angebebwa juu juu, wakishangilia wakisema ya kwamba tumeshinda. Lakini what happened? Kichwa chini. Wanaingia wataki waonekane kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amekataa kufollow instruction. You've been chosen to stand in the gap. Usingoje mwingine, wewe ndio umechaguliwa. Do the right thing when time is still there. Muda uisha. Usitengeneze kitu ambao wakati wako wa huzuni utatamani kujua ni nani amekuroga na ni wewe ulijiroga mwenyewe. Wakati unapotaka sasa watoto wako waende, unaona ya wengine wanafanya mtihani wanatoka na the best grade. Wewe wako wanarudi tu kwa E. Wengine wako hadi na Z. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utatafuta ni nani ameniroga, hautapata. Umejiroga mwenyewe because you are in the right place. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mauti. Dhambi inafanya mtu anakaa mbali na Mungu. Kiburi haitatupeleka mahali. Kichwa ngumu hakuna mahali itatupeleka. Kupuuza neno la Mungu hakuna mahali itatufikisha. The spirit of pretense hakuna mahali itatupeleka. Mbele ya Mungu wewe ni malaika. Lakini ukipatikana nje wewe ndio una discourage watu. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to Jesus. Wewe ndio umesimama kupiga madhabahu. Wacha nikwambie, I said the other time, unaweza pigana na kila kitu lakini si madhabahu ya Mungu. Unaweza pigana. Mahali wanawake wanakuja wanapata msaada. Wanaume wanakuja kama wamelemewa wanapata ushindi. You can discourage each and every person outside here, lakini you will not discourage people in the house of the Lord. Ine mibiro tieki. You may be a spy in the house of the Lord. Wewe ndio utamalizwa. Hallelujah. Haijalishi umechukua muda mgani. Kuna wengine hapa wamekaa hapa for so many years, lakini bado wanakaa tu wajinga wajinga, wamenyenyekea. We pengine hata umemaliza hata miaka 2 ama 5. Ushajua all corners ya madhabahu, hadi mafundisho zenye zinafaa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unaweza fanya kwa nyumba ya Bwana because the future is still waiting. You can go differently. Hallelujah. Daudi angebebwa juu juu, washangilie, waweke sherehe, lakini haikuwezekana because of one person called Joab. Hallelujah. Kunaye Mungu unaweza mtafuta ukishaangalia mazingira yako na umbali ambao umetoka. Another point, you need to be available and with the right motive. Patikana katika hekalu ya Bwana na mawazo ambayo inafaa. Mawazo ya kwamba mimi nataka nione Mungu. Nataka nijue Mungu. Nataka nipatane na Mungu.
Nataka nibadilishe our background. Nataka nione wema wa Bwana katika hekalu yake. Are we getting one another? Bwana Yesu asifiwe. Be available katika hekalu. Iwe ni maombi, patikana. Kuwa katika hema ya Bwana, hekalu ya Bwana. This house is always open 24 hours with the right motive. Si mawazo ya kwamba unaingia ili upate wale wanaweza kuwa upande wako wa kusupport katika dhambi yako. And that is what always watu wanataka katika hekalu ya Bwana. Hataki kuja ushirika, hataki kutumikia Mungu, hataki kuomba, anaona ni kama amefika, anatafuta mtu pengine kama Kendi ili aingie wasapotiane katika hii dhambi yao. And then hao ndio wataungana wapasue kanisa. Glory be to Jesus. Find yourself in the house of the Lord. Kwa nyumba ya Bwana tulikuja kumuomba, tunakuja kumuomba, kutafuta uso wa Bwana ili abadilishe maisha yetu. Hapa mahali tuko si sehemu yetu. Sisi sote. Haleluya. Hata kama umepelekwa kuna 1 2 3 umefanya, pengine uko na boma yako, pengine watoto wako wako university. Bwana Yesu asifiwe. But how can you predict their future if you can't do the best in the house of the Lord? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Find yourself in the house of the Lord with the right motive. 2 Samuel 3:22. 2 Samuel 3:22.
Samueli wa pili 3:22 inasema, na tazama, watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini, wakaleta mateka mengi pamoja nao. Lakini Abneri hakuwako Hebroni kwa Daudi, maana alikuwa amemruhusu naye amekwisha kwenda zake kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe. Ile Biblia our theme verse yenye tumesoma inasema ya kwamba usimwache afe kwa amani kwa sababu aliua watu wawili. That is Abner na Amasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kile Joab alitendea Abner. Joab ameenda katika vita, akarudi na vitu ambao wametoka nazo kwenye vita. Inamaanisha walitoka vitani kwa ushindi. Joab was very much available, and wherever Joab went, mahali popote angeenda, alikuwa anarudi na ushindi. Very much available. Bwana Yesu asifiwe. Joab was very much available. Glory be to Jesus. But with the wrong motive. Na mawazo mabaya. Mtu anaweza patikana katika hekalu. Florence, kila wakati unanipata niko kwa hekalu ninaomba, lakini kile nafanya ni kuvunja roho za watu. Na wadunga na maneno, na wagonganisha na mchungaji, na wagonganisha na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. All in the name of nataka watu wakuwa upande wangu. Kwani we ni Mungu? Are you God? Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa mtu mmoja peke yako na Mungu awe upande wako, Biblia inasema aje? Ni nani atakupinga ama nani anaweza kukushinda? Because you have the Lord with you. Hallelujah. Be available with the right motive. Wacha kutaka kujua vitu. Wacha kutaka kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kile unafanya saa hii, pengine saa hii huwezi ukaiona, lakini it is waiting for you. Inakungoja. Utakula matunda yake. Kama ulipanda kizuri, utavuna mema. Ukipanda mabaya, hakuna venye mema itaingia kwa mabaya ambayo umepanda. How? How? Hata shamba ukipanda, ukilima shamba na upande mbegu, na mwingine alime na hajapanda, huyu mwenye amepanda si atavuna? Yule ambaye hakupanda atavuna kitu? Atapata tu magugu zimejaa kwenye shamba.
Panda mabaya na utarajie ya kwamba in the future my life must be good. Never. Never. Bwana Yesu asifiwe. Joab ametoka kwenye vita, amerudi wakiwa na ushindi. Muma wacho ni gigik moyaki, vitu ambazo wametoa kwa maadui wamerudi nazo. Biblia inasema zilikuwa wingi, there were so many, zilikuwa kwa utele. Haleluya! Na katika hiyo harakati hakupatana na Abner. Kumbe imepata kama Abner ambaye alikuwa mkuu wa vita katika kambi ya Sauli ameenda ili akatengeneze katikati yake na Daudi. Tayari Saul amekufa. Abner ambaye alikuwa kiongozi amebaki bila mtu ambaye angeweza kuita spiritual dad. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kwa Daudi wakatengeneze mambo na Joab. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu inaweza fanya ukufe kwa uchungu. Kuna kitu inaweza fanya ukufe kwa uchungu. Hata mkiwa kwa madhabahu ambao watu wanabarikiwa, mwanarika, kuna kitu inaweza kukufanya ukufe kwa uchungu. Unaweza fika mahali utafute mume, hutawahi pata. Unaweza fika mahali utafute mke, hutawahi pata, kwa sababu ya kile ulitenda katika hekalu ya Bwana. The records are always very clear. Hallelujah. Mili 26 inasema aje hiyo hiyo verse?
26 inasema, naye Yoabu alipotoka kwa Daudi akapeleka wajumbe kumfuata Abneri, wakamrudisha kutoka kisima cha Sira. Lakini Daudi alikuwa hana habari.
Bwana Yesu asifiwe. Joab yuko, Daudi ashatengeneza kila kitu na Abner. Ajui ya kwamba roho ya Joab imejaa uadui. Uadui. Haleluya. Mtu ambaye roho yake iko na uadui haizi akatakia mwenzake mema. Never. Uadui ambaye imekaa. Yeye anakumbuka hata vitu zilitendeka 20 years ago. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jambo Gave alisema that if my heart is here, Bwana Yesu asifiwe, the vision of this church will be my vision. Hallelujah. Sitia roho yako ikiwa hapa, you want to see the well-being of this church. Lazima vision yake itakuwa yako. Utaenda parallel with your vision. Utajiongoza peke yako. After all, mimi nilishaokoka, nimejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Utajiongoza. Glory be to Jesus. So Joab akona uadui, amebebea Abner. Haleluya. Akajua ya kwamba Abner ameenda na wakatengeneza vitu na Daudi. Ye roho yake bado iko kwa uadui. Akatumana ili akaitwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli Abner alirudi. Na Biblia inasema kwamba Daudi hakuwahi jua hiyo jambo. Yeye amerudi akijua ya kwamba pengine mfalme kuna jambo amebaki nayo anataka kuniambia. Na hapo ndipo Joab aliua Abner. Haleluya. Joab aliua Abner. Now, sikia portal yenye Joab alifungua. Na hizo ndizo vitu tunafunguanga katika maisha yetu. 29. Soma. The same same verse.
Biblia inasema, na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu au aliye na ukoma au mwenye kutegemea fimbo au mwenye kuanguka kwa upanga au mwenye kuhitaji chakula.
Nataka usome kwa English. Kiswahili haijaileta vizuri venye nataka. Sijui kama utaipata. Nani English yake iko karibu? Is yours ready? Fungua tu.
3:29. The Bible says, Joab and his family are the guilty ones. May his family in every generation be cursed with a man who has open sores of leprosy.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia hiyo laana. May his family be cursed. Kwa sababu amemwaga damu ya mtu asiye na kosa. Yule ambaye alienda kutafuta amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inabidi Daudi aachilie maneno za laana. Usiache your spiritual dad akaseme maneno za laana juu yako. Utatafuta pahali pa kujirehemu, hutawahi pata. Bwana Yesu asifiwe. Just because of some small misunderstandings, vitu ambazo unaweza kaa chini uwaze na mawazo yako na useme ya kwamba kuna kitu ilinileta katika hekalu ya Bwana. I want to be the best for the sake of my family. Now look at Joab, mtu ambaye alisimama kwa pengo. Watoto wanalaaniwa, wake kila mmoja kwa hiyo familia alilaaniwa. Leprosy was a curse katika hiyo enzi. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea akisema je?
May his family in every generation be cursed with a man who has open sores or leprosy, or who walks on crutches, or who dies by the sword.
Eish. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anakufa kwa upanga, anatembea akiwa kilema, aliye na leprosy, na hata kuna mahali hapo inasema na hiyo milango yao hadi ikose chakula. Kosnyaka chiemo. Hiyo ni laana ambayo inatokanga kwa madhabahu, kwa matendo ambayo tunatenda katika hekalu ya Bwana. Now be keen. I want you to be watchful. Watch out. Yeyote ambaye alisimama katika hii madhabahu ama katika any altar of the Lord na akaleta makorofishiano, akaleta vita, muangalie. Just be watchful. Wakati mwingine it will never be seen immediately, but after some times, after some times, just watch out. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu ya Bwana haikuangi pahali pa kucheza, haikuangi pahali pa kuleta vita. Leta vita kwa nyumba yako, leta vita na watoto wako, wapige hata uang'oe meno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini in the house of the Lord, kaa ni kama ujui hata kuinua mkono wako. Always be loyal. Be loyal. Bwana Yesu asifiwe. Be able to offer yourself financially. It pays. It pays. Let us go to that First King. Ile tulisoma. First Kings 2:7.
The book of First Kings 2:7 says, "Be kind to the sons of Barzillai of Gilead. Make them permanent guests of the king."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Look at Barzillai. Huyo alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa mzee, mzee sana. Lakini alikuwa na mali. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Daudi alikuwa anatorokea Absalom, he welcomed him. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa vita, watumishi wa Mungu wanahitaji kukumbatiwa. Bwana Yesu asifiwe. With everything that you have, hata kama uko na uji, wanahitajingi hiyo, because they always go through a lot. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama ukitaka pia kupingana na yeye, unamuona ni kama ako na makosa. My friend, it won't go well with you. Hallelujah. That is an altar you are opening. A portal unafungua.
Barzilai akampokea Daudi. Wow. Na akasema ya kwamba mtendee mema na watoto wake na familia yake. Let me tell you, your children will never lack. The moment you offer yourself to support the house of the Lord, your children will never lack. They will go against all odds. Hata kama umetoka kwa boma ambao watu wakifika mahali gilokorero uruni, wanakuwa tu wapumbavu, utavuka. Utavuka. Glory be to Jesus. It pays. Inalipa. Matendo mema ulipa. Kiburi imejaa Sara. Watu wameenda kwa early grave kwa sababu ya roho ya kujiinua, roho ya kutorekebishwa, roho ya kutoambiwa makosa yao, roho. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wengi wametolewa mali kwa mikono yao, wakabaki wakiombaomba kwa sababu ya what they did in the house of the Lord. Now look at this man called Barzillai. Hallelujah. Daudi anasema ya kwamba alinipokea. Kuna wakati wanahitaji kupokewa. Hapa juzi tulipitia some challenges. Hallelujah. Kuna wale walikimbia wakasaidi na the enemy, na kuna wale walibaki wakitetea madhabahu. Patikana ukitetea, it pays. It pays. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ato kosechopo stage mar lor. Mtu akifika kwa stage ya kushuka, hata umpe ndege atashuka. Hata umpe plot atashuka. Kwa hiyo plot ndiye atakutusi. Takwambia ya kwamba toka kwa nyumba yako, na wewe ndio umempea. Glory be to Jesus. Na let me tell you, hata mimi mhubiri Judy nitoke kwa hii madhabahu, hautakuja Sunday upate hii mlango imefungwa. Hata pastor mapepo wa kwao wampande atoke kwa hii madhabahu, hakuna siku atakuja apate tumefunga. Instead, this church will go from one glory to the other. From one glory to the other. Hata wewe ambaye umekaa useme ya kwamba ninaenda, hakuna siku utapata ile gate imelokiwa. Hallelujah. Do the right thing, my mom. My brother, do the right thing. Hallelujah. My husband, let us do the right thing. We need God. Tunahitaji Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Do good to Barzillai and the whole of his family. You will be remembered. Hata kama you are long gone. Utakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Pita kile umefanya saa hii, utakumbukwa. Tafika mahali madui wanaweza mchagulia Esther mume mbaya, lakini kwa sababu ya mazuri ambayo ulitenda, Mungu anabadilisha na anapata the best husband, mwenye amekubali kumpea amani, mwenye atampenda na ambebe kwa udhaifu wake, kwa unyonge wake. Hallelujah. Do good. Wachana na kiherehere, kuna mahali itakupeleka. Achana na kichwa ngumu. We are the ones who need God. Hallelujah. Wacha kushikana na maadui. Hakuna mahali watakupeleka. Don't be a spy in the house of the Lord. We had spies here. Bishop alisema walikuwa kama ambassadors. Dakika ya mwisho walirudi kwao. Ambassador anarudi hata kama amemaliza 20 years katika nchi ya ugenini, atarudi. Mili ambassador saa yake ikifika ya kurudi kwao, okdaki gang. Huwezi mzuia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. This is the time.
Barzilai sasa amekuwa mzee. Joab pia amekuwa mzee. Na kuna tofauti kati yao. Joab ametembea na Daudi miaka yake yote kutoka ujanani hadi ikafika mahali sasa Daudi anataka kuzeeka, anarudi kupumzika kwa kaburi. Daudi anasema ya kwamba don't allow him to die peacefully. Na Barzilai amekutana na Daudi akiwa anakimbizwa. Ni mzee, hakuwahi juana na Daudi. Yeye alijua Daudi ni mfalme. Lakini anapokea mtumishi wa Mungu wakati anatoroka, namwambia njoo, ingia kwangu, kunywa maji. Kama ni maji tukunywe pamoja, kama ni uji tukunywe pamoja. Na Biblia inasema Bwana sach gweth nitie. Kuna wakati wa kutamka sasa baraka. Daudi anatamka baraka, pastor. Anaambia Solomon, do the best, do good. Barzilai, I want to be like Barzilai. Nataka kuwa kama Barzilai. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha watoto wake na wajukuu wake hawajakosa chochote ambacho wanahitaji katika maisha yao. Unabeba Naivas unaleta, your children will never lack. Unasimama kulipa rent, your children will never lack. Unasimama kutumikia Mungu, you will never lack. You will never lack. You will never lack. You will never lack. Hey, aluongi nade jatelo. Hey, Nyasaye maduong'. Baba unatosha. Hey, aluongi nade. Sauti. Yesu unatosha. Omba na mawazo ambayo imefunguka. Ambia Yesu akusamehe. Kuna baadhi za vitu umetenda. Sitaki pretense. Sitaki ujidanganye. Sitaki ujidanganye. Kuna maneno umetamka kinyume na hii madhabahu. Kuna vitu umesema ndani ya mawazo yako, ndani ya moyo wako. Wakati mwingine uliona ni kama hakuna kitu kizuri ambayo iko kwenye hii madhabahu. Nataka urudi kwa mawazo. Rudi kwa mawazo. Rudi kwa mawazo. Rudi kwa mawazo so that we may end well. Ili tutue vizuri. Ili tutue vizuri. Ili tutue vizuri. Tunataka kutua. We want to die peacefully. Tunataka tufe kwa amani. Hey! Hey! Kile ambacho uliacha, ambia Mungu narudi. Ambia Yesu narudi. Ambia Yesu narudi. Sauro mar duogo. Ambia Yesu unarudi. Ambia Mungu unarudi. Umetangatanga, umeenda mbali, umekosa tumaini, ukaenda sana. Ambia Yesu unarudi. Ambia Mungu unarudi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Future is waiting. Future is waiting. We want to die a peaceful death. Tulikuja ili Mungu atusaidie. Tulikuja ili Mungu atuinue. Tulikuja ili Mungu atutendee. Hey! Rudi ndani ya mawazo. Rudi ndani ya moyo. Rudi ndani ya akili yako. Where have you sided with the enemy? Ni wapi umeungana na maadui ili uone ya kwamba madhabahu ya Mungu imeharibika? Ni wapi umeungana na maadui? Ni wapi umeona ya kwamba maadui are the best? Rudi kwa mawazo. Ni wapi umetoka kwenye njia na hata ukiangalia vitu zako zinasambaratika tu. Ile amani ulikuwa nayo sasa haiko. Ile ushindi ulikuwa unatembea nayo sasa haiko. Ile utukufu ilikuwa imekuzingira sasa haiko. Unatembea ni kama huna baba, lakini uko na baba ambaye yuko na kila kitu. Yesu ntie.
Paza tu sauti yako mbele za Mungu.
Mahali umepiga magoti, inua mikono yako juu as a sign of surrender.
Hey!
Najua kuna jambo umesikia.
Yesu inie miroma.
Najua kuna kitu umesikia.
Baba ukana wei kendo.
Inua tu mikono yako juu as a sign of surrender. Mwambie Bwana, niko hapa.
Yesu inie miroma.
Yesu, niko hapa.
Hey! Baba ukana wei kendo.
Baba, niko hapa. Umetazama moyo wangu, umeniona vile nilivyo, umeniona komanda wa vita, umetazama mwisho wangu, umetazama mwisho wa maisha yangu, umetazama mwisho wa watoto wangu, umetazama mwisho wa watu wangu.
Yesu inie miroma. Baba ukana wei kendo. Yesu inie miroma. Baba ukana wei kendo.
Bwana, ninaomba nichague vyema.
Hey, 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 hey,
Yesu, naomba nichague vyema. Yesu, naomba nichague vyema.
hey.
Paza sauti, muite Yesu, muite Yesu.
Yesu geno rumo. Yesu geno rumo.
Naomba usiniache, naomba usiniache, naomba usiniache, naomba usiniache.
Yesu geno rumo. Amina geno rumo. Baba duok Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Hey Yesu.
Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, niko hapa. Umenijua vyema, umenitazama vyema, unajua jinsi nilivyo, unajua mahali nimekosea. Wewe unajua na moyo wako unajua, bila kujidanganya unajua, unajifahamu vyema, unazijua vyema.
Hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.
Mwambie Bwana, ninakuomba Baba, nakuomba Yesu, nakuomba nisimalize kimwili, nisimalize kimwili.
Hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey Yesu, hey Yesu. Hey Yesu. Hey, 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 hey.
Yesu, naomba nisimalize kimwili, nisimalize kimwili.
Hey. Yesu chunya dwari.
Watoto wangu wasilipie dhambi niliyotenda wakati nilikuwa katika hekalu.
Baba chunya dwari. Amina chunya dwari.
Watoto wangu wasilipie.
Baba chunya dwari. Hosana chunya dwari.
Wapendwa, ni uchungu, ni uchungu wakati kuna siku watoto watakosa hata chakula, wanakosa chakula, wanaona mabaya katika ndoa yao kwa sababu ya dhambi niliyotenda katika hekalu ya Mungu.
Amina chunya dwari. Baba roho yangu inakuhitaji. Yesu nakuhitaji. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey, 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 hey. Hey.
Baba yuko hapa, anaweza turehemu. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Fungua moyo wako, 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 fungua moyo wako. Mwambie niko hapa Yesu. Paza sauti, paza sauti, paza sauti.
Baba gony. Aluongo Yesu teko. Aluongo Yesu ono.
Baba, ninaomba.
Aluongo Yesu ono.
Yesu, naomba.
Aluongo Yesu ono.
Yesu, naomba watoto wangu wasione mabaya, watoto wangu wasione vita kwa sababu ya yale nilitenda katika hekalu lako, kwa sababu nilikataa kutii, kwa sababu nilikataa kufuata sheria.
Aluongo Yesu ono. Yesu pokoloi. Baba hujawahi shindwa. Yesu hujawahi shindwa. Baba inuka. Yesu inuka. Yesu inuka.
Yesu, niko hapa Baba, nimerudi.
Yesu inuka. Yesu inuka.
Hey, wengine bado hata mali wako wanaona hayo mambo.
Onge an kapod adwari Yesu na. Eh. Donge an kapod adwari Yesu na.
Tuko hapa Baba, tuko hapa Yesu, tuko hapa Yesu, tuko hapa Yesu, tuko hapa Yesu, Yesu, Yesu.
Eh. Donge an kapod adwari Yesu na. Eh. Donge an kapod ariti Yesu na. Eh. Donge an kapod adwari Yesu na.
Yesu, hatuwezi, hatuwezi Baba,
Eh. Donge an kapod ariti Yesu na.
tuko hapa Yesu, tuko hapa Baba Yesu, tuko hapa.
Ah. Donge an kapod adwari Yesu na.
Inua tu mikono yako, surrender mbele ya Mungu.
Eh. Donge an kapod agombi Yesu na.
Nataka tukaite Mungu, nataka tukaite Yesu, nataka uvute pumzi, nataka uvute pumzi, vuta tu pumzi, vuta tu pumzi, tumuite mara ya mwisho, vuta tu pumzi, tukamuite Bwana.
Eh. Donge an kapod agombi Yesu na. Eh. Tinga tinga badi malo.
Baba hatuwezi, Jehova hatuwezi, Baba hatuwezi, Yesu hatuwezi, Baba hatuwezi, Baba hatuwezi.
Inua mkono juu. Inua mkono juu. Inua mkono juu. Hey.
Inua tu mikono yako juu.
Donge an kapod adwari Yesu na.
Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Baba yuko hapa, anaweza tutetea tena.
Hey.
Yesu anaweza tutetea tena.
Hey. Hey.
Baba anaweza tutetea tena.
Hosana. Hosana.
Wengine tumeona vita, wengine tumeona magumu, wengine tumeona shida kwa sababu ya yale tulitenda katika madhabahu ya Mungu.
Hosana. Hosana. Yesu. Yesu. Yesu.
Baba, tumerudi, naomba utusamehe.
Akeloni mondilosa. Donga keloni Baba. Akeloni mondilosa.
Tusamehe, tusamehe Baba, tusamehe Baba, tusamehe Baba.
Donga keloni. Akeloni mondilosa.
Tuanze upya na wewe, tuanze upya na wewe, tuanze upya na wewe, tuanze upya na wewe Yesu, tuanze upya na wewe Yesu, tuanze upya na wewe.
Donga keloni. Akeloni mondilosa. Donga keloni.
Akelo ni mondilosa donga kelo ni.
Ni wapi nimekosa kusikia? Ni wapi nimeenda kivyangu?
Hey!
Ni wapi nimeenda kivyangu?
Mahali nimeenda na kichwa ngumu.
Ni wapi?
Mahali nimeenda na kichwa ngumu.
Ni wapi nimeenda na kifua?
Mahali nimeenda pasipo kujua.
Ni wapi?
Pesa.
Ni wapi nimekuwa na kiburi?
Yesu sa oromo.
Ati mimi pia niko na nguvu ya kuuliza watumishi wa Mungu.
Baba sa oromo. Donge sa oromo.
Ni wapi?
Baba revive.
Ni wapi? Yesu!
Revive again.
Yesu!
Bye.
Yesu! Yesu!
Ah.
Yesu!
Ah. Ah.
Ni wapi?
Yesu gonye.
Ni wapi nimeenda na kifua?
Gonye, gonye. Fungua, fungua.
Ni wapi nimeenda na kifua?
Fungua, fungua, fungua.
Ni wapi nimeenda na kiburi? Ni wapi Baba?
Nyasaye maono, Nyasaye maono, Nyasaye maono.
Ni wapi nimekuwa na kichwa ngumu? Nakuomba Baba tusamehe.
Baba gonye.
Naomba Baba tusamehe. Tumerudi mbele zako. Tumekataa hasara. Tumekataa hasara. Tumekataa laana ambayo watumishi wa Mungu wanapokea wakiwa wameingia katika nyumba ya Mungu. Yesu tufungue. Baba tufungue. Fungua tu moyo wako. Baba atakufungua. Yesu atakufungua. Rabi atafungua. Rabi atafungua. Rabi anafungua. Ni wapi imefungwa? Ni wapi imefungwa? Ni wapi imefungwa? Kwa sababu ya matendo. Baba anang'oa. Yesu anang'oa. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Bomoa hizo nguvu. Bomoa hizo mamlaka. Bomoa hizo ushindi. Bomoa hizo madhabahu ambazo zimesimama katika jina la Yesu. Yesu unang'oa. Baba unang'oa.
Hey.
Yesu unang'oa. Hey Yesu, nimeenenda na kichwa ngumu.
Erokamano.
Nimeenenda na kichwa ngumu. Nimeenenda na kichwa ngumu. Nimeenenda na kichwa ngumu. Nimedhani ya kwamba naweza peke yangu, ila nakuhitaji sana. Nimegundua nakuhitaji sana. Nimegundua nakuhitaji sana. Nimegundua nakuhitaji sana. Tunaweza kaa ndani ya nyumba ya Mungu tukidhani tuko salama, kumbe hapa shetani ametuwekea mitego. Mitego ya dhambi ambazo tumekataa kutoa, mitego ya hali ambazo tumekataa kuacha, mitego ya kutosamehe. Shetani anakalia pale. Lakini leo Yesu yupo. Leo yupo kwa sababu ya mwanamke mmoja. Leo yupo kwa sababu ya mume mmoja. Leo yupo kwa sababu ya kijana mmoja ambaye anataka kubadilisha nyumba yao, ambaye anataka kubadilisha watoto wao, ambaye anataka kubadilisha boma yao, ambaye anataka kutoa boma yao katika ukiwa, ambaye anatamani kutoa mtoto wao katika pombe na usherati.
Hey.
Yesu yuko hapa kwa yule amefungua moyo, kwa yule amekubali. Baba anatubadilisha. Tunatamani roho ya upole. Tutembee katika upole. Tutembee katika upole. Tutembee katika upole. Tutembee katika upole. Tusaidie Yesu. Tusaidie Baba. Tusaidie Mfalme. Tusaidie Jehova. Tusaidie maisha yetu.
Hallelujah.
Naweza. Yawe. Oh, Yesu.
Naomba tuchukue bahasha. Naomba tuchukue bahasha.